Tumetoka kwenye kikao cha dharura cha maafa cha kamati ya kitaifa chenye lengo la kujadili maafa ambayo yamejitokeza siku hizi za karibuni kufuatia kimbunga cha Hidaya ambacho kimepiga mikoa iliyoko pwani pwani mwa bahari ya Hindi, hasa mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, lakini pia tumepata mvua nyingi sana mkoani Morogoro, wilaya ya Ifakara. Kikao hiki kama ambavyo utaratibu upo na namna ambavyo serikali imedhamiria na Mheshimiwa Rais pia Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza wananchi hao waweze kuhudumiwa, bado nimewasisitiza wajumbe wa kamati wa wizara zote zilizo kwenye kamati ya maafa kitaifa kuendelea kushiriki kamilifu, kwenda kushiriki katika kuwaokoa wananchi, kutoa huduma muhimu. Tunajua maeneo haya na mafuriko na maeneo mafuriko mengine yamevamia kwenye nyumba, kwenye vyoo, na kwa hiyo kuna hatari ya kuwa na magonjwa ya mlipuko. Na kwa hiyo Wizara ya Afya lakini pia TAMISEMI kupitia TARURA, barabara zetu zimeharibika, Wizara ya Ujenzi, lakini pia Wizara ya Ulinzi ambayo yenyewe tumepata kikosi pia cha uokozi kutoka Jeshi la Wananchi kinafanya kazi yake, Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo kuna Jeshi la Zimamoto na wizara zote ambazo zinashiriki kwenye hili, kwamba kila wizara ni lazima ishiriki kikamilifu. Sasa hivi tunakabiliwa na maafa mkoani Lindi, barabara kuu itokayo mikoa ya kusini, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Huwezi kusafiri sasa kuja mkoani, kuja Dar es Salaam kwa sababu barabara kwa eneo la wilaya ya Kilwa imekatika kwenye vipande vitatu ambavyo huwezi kwenda upande mwingine. Na pia maeneo ya ndani ya wananchi, maeneo ya Somanga nayo pia yamevurugika, maeneo ya Njinjo kuelekea Liwale nako pia barabara imekatika, na kwa hiyo eneo hili hakuna mawasiliano tena. Nimeipongeza Wizara ya Ujenzi wa kuchukua hatua za haraka baada ya kuielekeza jana, wameenda site na tunatarajia na wameanza kazi, na baada ya maji kupungua, hali ya hewa kuwa angalau jua kidogo, tathmini ya kina barabara hizi za TARURA pamoja na TANROADS zitafanywa na kutangaza ujenzi kwenye maeneo haya ili kurudisha miundombinu katika hali ya kawaida. Wilaya ya Mafia imepata athari kwa sababu kimbunga pale ndio kilipiga kwa mara ya kwanza, na kwa hiyo tumeona athari pia ya miundombinu, miti mirefu kama minazi imekatika, mikorosho imekatwa kabisa kutokana na upepo mkali. Eneo letu la bandari mchanga umelika kwa sababu ya maji kuwa mengi kutoka mto Rufiji, lakini pia tumeona madhara ya miundombinu ya huduma za jamii kama vile hospitali ya wilaya imepata madhara, vituo vya afya, ziko baadhi ya shule na taasisi za serikali. Pamoja na kufuatia kikao hiki, nimeisisitiza kamati yetu ya kitaifa kwa pamoja maelekezo haya yafike kwenye kamati za mikoa na wilaya. Misaada yote inayopelekwa kwa ajili ya wahanga au waathirika iende kwa waathirika, na baada ya kuwa hali imerejea katika hali yake ya kawaida, tunahitaji kupata taarifa na jamii inahitaji kupata taarifa ya namna misaada hii ilivyoweza kutumika.